Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Yeah, so my people, nyi mkiangalia kwa sababu Njagi ameombewa na ameenda, ni kweli? Mnaona aje? Anaweza kuwa ako sawa. Sijui usikuwa ni blame bure na maybe niko right ama maybe na kublame bill. Hello. Oh, poa sana.
Unaweza kuwa ofisi, nilikuwa nataka kuongea na wewe maneno moja mbili.
Oh, niko hapa. Si nilikwambia niko hapa tu kwa ofisi, siendi pahali.
Uko ofisi?
Yes.
Sawa, I will be coming in a few.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Sawa.
Asante. So my people, huyo ni Monsul. Sijui anataka aje. Kai. So my people, nimekuwa kuona chao sosi. Na hiyo video nitawaekea. After vile tuliobewa na Pastor Elijah, mi nilienda hosi na nikaona Charles. Na sitaki kuongea zaidi ya Charles kwa sababu the more naongea maadui ndio watafurahia. So hiyo sitaki tuongee sana unless maybe utake kuniuliza, unaweza ni call direct na maybe uniambie ile kitu unataka kuniambia, but sitaki kuongea. So guys, huyo ni Monsul, I think ako kwa gate, anapiganga simu unajua alikuwa ameniambia atakuja. Niambia kuna maneno aliona na anataka kuyajua zaidi. So sielewi kama is a real officer anataka kutusaidia. We, najua hii kitu imekuwa complicated sana. But my people, nyinyi mnaonaje? Najua ni poa mni advice. Because sasa sina ile naweza sema ati niko na ajira ambayo naweza jitoa kwa hiki. Siwezi enda mission peke yangu. Siwezi sema my dad aachiliwe. Hivyo. Siwezi. Acha ni watch premiere mimi. Hii ni premiere 4:30. Lakini yeye anaweza kuwa amefika. Anaweza kuwa. Let's confirm, man. Yo, yo, yo.
Hello, sir. Oh, hello.
Ah, yes sir. Habari bwana?
Habari yako imekuwaje?
Niko salama bwana.
Tangu tuonane sawa kuja.
It's been a long time, man. We?
Sio ni long time. Ni siku mbili tatu hivi hata tuanze sana.
Yes.
So, I'm fine, sir.
Uko aje?
How are you?
I'm not good. Si uko mzuri vile.
Sababu gani mkubwa?
Kuna shida.
Na kitu niliona ni kama kuna maneno hapo kwenda vile ilikuwa inafaa iende. My apologies, my apologies, my apologies, but sasa
Hata nimechanganyikiwa. We? Kubwa. Hivyo ndio kunaendanga.
inakaa hii mtaa kila mtu ni kama influenced, kwa manipulated. Naona hiyo maneno kama hata afisa tu hapa unaweza kupea tu maafisa alafu waende vile nasikia kulienda, najua inakaa mbaya sana.
Mimi sasa naangalia hizi video nasikia hata kulia.
Sasa
Nasikia kulia.
hata nashindwa hii mission yetu kweli itakuwaje? Inakaa we need more honest officers.
We? Kubwa.
We need more honest officers.
Uliona venye kulienda?
Niliona na kweli hiyo,
Kwa nini ukatupeleka kwa kiterenge kama hiyo?
mimi najua mimi iliacha tu ni hand over to people whom I thought they were right. Now, some things complicated, very complicated.
I'm even in a dilemma of how we should progress with this thing. Because if watu wenye wako kwa ground hawaaminiki, oni hiyo hata already ni changamoto enough. Because I too now I feel threatened on how I should go conduct this mission. Honestly, I feel threatened and compromised. I feel confused on my part, honestly. Kama ofisa tunaweza tu endo, ofisa anaweza wapea, alafu ende wageuke mpaka mmoja wetu hiyo kitu, the honest one, mpaka Charles anasikia maneno akapatikana hivyo. So sad, so sad. So mi niko confused. Mi nimekuja sasa, wewe sikatai, mi niko na uwezo, maneno tunaweza fanya juu I'm here for that, but nakai this thing looks like this thing goes so deep beyond our imagination. Kama kila mtu ako hivyo compromised, inakuwa noma sana. Saa sijui itakuwa aje. Unajua, ningependa tu nielezee vizuri kulienda aje vizuri. Najua umeingia kama tu naongea na mimi, nilienda kwa ofisi peleka files huko mbele. Nilienda niaje tu nimepeleka tu files, nyinyi ndio mlikuwa ground. Labda ndio unaweza nielezea vizuri what really happened.
Officer,
Yes.
things did not go as planned kwa sababu the argument ilianzia kwa rais wakati wenye as soon as ulichukua your V8 na ukaenda, na vile ulienda, nakumbuka ulituacha pale kwa ile kona, ndio nikakusalimia na ukasema good luck, na sisi tukaenda. Wakati tuniligeuza gari hivyo, the complaint started. Wakaanza kusema hawezi enda mission kama hawajajua wanafaa kukua aje ama wanapangwa aje. So
Kupangwa hii kupangwa yenye unasema kupangwa hii kupangwa ni kupangwa aje?
kupangwa namaanisha kama malipo hawajui ni ngapi, na tukaanza argument, na pale ndio tulikuja to a conclusion. Wakasema ya kwamba they need 10,000 daily service each, so that is 20,000 each person.
Si utumishi ni kwa wote, kwani hata afanya hata kukula kukula zaidi ya vile hata serikali inamlipa.
Hivyo ndo walisema. Walisema wako na makarau na hakuna vile ningesema. Nikasema kwa sababu amesema wako na familia, mimi ni nani? I reject that. Nikawaambia wachukue 2,000, wakakataa. Finally wakakatalia 8,000. Nikawaambia I understand
Bado 8,000 each.
each.
Okay.
Evidence iko hapa kwa simu.
Okay.
So kusema ukweli, walikataa kwenda bila deposit. So wakasema they need deposit. Nikauliza ya how much? Wakasema kwanza tuwaeke 10,000. Na mimi kuna ile mafans nilikuwa nimewa approach, nikawaambia venye mambo iko, walikuwa wamenisupport na kidogo. I had to send them as a deposit. As soon as I sent them a deposit, wakafurahia na wakasema nisiweke kwa ile line yake, niweke kwa namba ingine yenye haisomi jina yake. I have the evidence wakisema hivyo hapa kwa simu. A few miles away from that scene yenye sasa walikuwa na hiyo argument, wakaanza complain. Nataka ujionee, kuna hii video inaingia saa hii na nipo ujionee wewe mwenyewe.
Unaelewa?
Watu waje?
Si lazima niseme hapa naenda kufanya nini hapa nje. Si ndio?
Okay.
Eh. Unajua anapata Atapata kaunga.
Ngoja uone. Wamepata kaunga.
Atapata kaunga bana.
So ni after kumwekea pesa.
Kama ni za watoto, wacha watoto wakule bana.
Eh? Unajua sasa eh? Wewe unataka kutupandisha damu bana na tunaenda kazi.
Na tunaenda kazi.
Eh?
Eh?
Ah, bana si
Hata mimi niliacha chakula. Kwanza niliacha, I think niliacha 500 ya chakula ya leo.
Si ndio?
Kakule lunch na kakule
Sasa ni after kuwatumia pesa.
Acha nikwambie, sisi kwenda na kurudi ni kubahatisha.
jioni, si ndio? Kwani wewe ofisa unaachanga 10,000?
Kwenda na kurudi sisi unakulingana na sisi utaacha. Kwa maana hujui utarudi lini.
Haujui.
Si ndio?
Ni kweli?
Eh.
Haujui unarudi lini bwana. Tunashukuru God.
So kuendaenda pale
Na
Oh, okay, kidogo kidogo.
wakaanza kusema wanataka kukojoa.
Okay.
So ukiangalia hapa walisimamisha gari.
Mike umetupa.
Wakasema wanataka nini?
Twende tuambie mafans watusupport na backup bana, tutafutie watu wetu.
No, tutasumbuana nao.
Waambie hiyo mission tutaenda tuimalize.
Sasa mimi watu wa kupewa hivi wanakuwa
Sasa tutakaa. Hawa jamaa tukiwaona hivi tusiwachilie hata mmoja aende.
eh.
Ndio maana mnasemanga tuchange ya backup.
Hao.
Ndio unalipa yule mtu ambaye ni wako.
Tembeleza watu kama
Unasikia?
Mm.
So hapa tulikuwa tunaongea kwa sababu tulianza kuona zile red flags. Nikaambia
Hata hiyo pesa kidogo sana.
Kisweka utarudi mimi sina shida.
pesa ataongeza.
ofisa,
Hiyo ni deposit bro.
Ofisa Charles sasa.
Ile ingine
nikamwambia mimi instinct zangu zinakataa tuende pale na hawa watu. After kwenda, yeye akaniambia
Hawezi kuwa
kweli lazima aweke hiyo.
nataka usikize.
Si after ni leo ni
Wale maofisa wengine walikuwa wanaongea, siku wanajua ningezima mic yao ndio at least watu waweze kuelewa. So I just nilikuwa najaribu kuambia Mr. Charles tusiende na hawa kwa sababu walianza hiyo madharau madharau. So jua ni poa, nilikuwa nataka ujionee mwenyewe ndio ikuwe rahisi, but inakaa simu yangu inataka kuhang hang. Najua hii ni wifi. Acha nione kama
Are you ready to spice up your life? Well, if you are, then stop scrolling because Tango is going to be your new favorite app.
hapa kuna maneno walikuwa wanaongea.
Tuko sawa.
Sawa.
Kidogo kidogo tu. Kidogo pande.
Moja.
Namna gani?
Unaona?
Eh.
Twende twende ba.
Upande ya maji.
Ingia tutaenda.
Sawa, tuingie. Si hawa wanatuwestia time bwana. Sawa, twende.
Hmm. Maneno yanachanganya sana kwa kweli, changanya sana.
So hapo tukakubali kwenda. It is very sad to announce this. Wakati tulifika in that location yenye gaidi alikuwa ametuma location ya kwamba tufai tupatane ndio tumpelekee mama yake. So Officer Charles akaniambia hatuwezi komandiwa na gaidi na tufanye because anaweza tudanganya tupeleke mama yake akose kukuja na baba yake. So akasema just hire a car yenye itakuwa imebeba mama yake ikujage nyuma na mama, na hiyo ikakuwa ni our secret, hatu kudisclose, hata hakuna mtu anajua. Ndio in case tuone baba yangu na tuone wale wengine tufanye nini? We just do the necessary, we just exchange na tumalize ule mtu. But all of a sudden kufika pale, ofisa nilikuwa nimewawekea 10,000, wakaanza kucomplain wanataka waongezewe pesa ingine, hawawezi ingia kwa msitu kama hawana 30,000.
10,000.
Mimi ningefanya nini? Tumefika at the center ya msitu, hama ofisa wote, kila mtu ako na bunduki yake. So nikaona sahi kurudi, hatujui kama magaidi wako pale, wako up or down, wako sideways or side nini. So pale ndio tukafanya nini? Ndio sisi nikajaribu kuwabebeleza. I had to take a loan ndio niweze kuwalipa.
Ah, ni okay.
Nikachukua tu kale ka one month loan ile inapeangwa na Equity, nikachukua, so nikawalipa.
Officer Charles naye akachukua mshahara yake tukawalipa, ndio at least wasirudi na tusafi, because hii mission imekuwa tiresome, imekuwa ni mission ambayo inasisitiza, imekuwa ni mission ambayo ni ngumu, na imekuwa ni mission ambayo kusema ukweli ni mission ambayo mimi naweza sema imetuchokesha. But venye kulienda, nikawapea pesa, tukaingia sasa kwa msitu. Kuingia kwa msitu, I was shocked kuona wakati tumefika kwa msitu, tuko kwa mto, they were just cooperating very well. But ilifika pahali penye gaidi alipiga simu akasema yeye hataki kuongea na Officer Charles, anataka kuongea na the other two officers. Sawa?
Jamii hata na hii maneno mimi nanukula akili sana, sababu ni kwani magaidi kinachorea au jamaa au vile nasikia na vile nilienda nikapata kwa hii faili yangu, hata nilienda nikapata kuna jamaa fulani hapo anaitwa Frederick.
Yeah, sija kumalizia.
Oh.
Okay, oh, Frederick, okay. Utanieleza zaidi.
Yeah.
So vile tulifika pale, venye gaidi alisema nataka kuongea na hao two officers, wakapewa simu. Wakaambiwa nataka mkuje pahali fulani na huyo mwingine asikuje, na akijaribu akuje, I'm going to kill you. Kwa ile harakati wakienda kupatana na ule gaidi, si ni usiku, hatuoni mbele. We don't have light, man. Unaona zile za kumulika, zile tochi za serikali hawako wamebeba. I think hawako wanafikiria giza itaingia ama walikuwa wamepanga. Ai, venye walirudi walianza kusema, walikuwa wanatumia lugha ingine sikuwa naelewa. Ati pale kuna mulo. Wameambiwa 200G. That is 200K. So venye waliambiwa pesa wakaanza kuletana juu. I think director hajamaliza kuedit, but ni poa nikuonyeshe how it started. Saidia na simu. Ishamaliza kuconvert ama bado? Nataka nikuonyeshe how it started.
Umespot. Anaitwa na Chini ya kuja.
Sasa huko ni kwa hiyo kichaka eh? Acha nikuonyeshe. Hii ni sasa tukiwa
You need to buy a phone in case.
nikuonyeshe.
Ofisa wacha baba yake naye.
Hapo ni pale gaidi anasema anataka kuongea na
Sawa, tukupata wapi sasa?
Wewe usijali, wewe kumaliza hapa nitakuwa.
Wewe ama tume mtu wako moja.
Sawa.
Si ndio?
Eh, maliza naye.
Apatane na sisi pekee, sawa?
Sawa.
Si ndio?
Sawa.
Haya. Charles, kuja kidogo. Unajua?
Amesema ako mbele.
Ako mbele wapi? Najaribu kumwambia ako hii pande. Najaribu kumwambia atupatie baba yako, tupatie mama yake. Na sasa si unajua hatuna mama yake. Si ako kwa gari. Yes. Sasa tutafanya hivi, mimi naenda kupatana na yeye. Tukua na huyu, si ndio? Juu sasa yaamini. Unaonaje Inspector Charles? Charles, Inspector, kuja kidogo. Si ndio? Nyinyi haamini. Huyu jangili tumeongea na yeye, amekubali.
Sema nini? Unasema nini?
Kwanza nataka twende tuonane na yeye, si ndio?
Tukuje na baba ya huyu.
Sisi hataki kuwaona kwanza. Ndio sisi kwanza tuende
Tutamleta saa hii.
Nasikia?
tuone ni aje, si ndio?
Anaweza kusema sisi hataki kutuona.
Si ndio? Unaona ama namna gani? Sawa, sawa.
Endeni.
Si ndio?
Kama anawaaminia ni sawa.
Si ndio?
Wale twende.
Hebu leta hiyo simu. Ndio tufike pale tumpigie.
Hapana. Simu endeni, endeni bila simu.
Enda bila simu.
Si ndio?
Eh, si anasema nawaona. So watawaona mkitembea.
Hapana.
Achana na simu.
Ama tu
Wewe enda. Si anasema nawaona.
si ndio? Tukiongea kubwa unaonaje niwape? Niwape.
Hapana, endeni.
Utabidi tumetuaminia.
Ah, endeni.
Senior.
Si nawaona.
Twende basi.
Mimi nawatakia cover, endeni.
Inama kidogo. Pesa. Kidogo kidogo.
So wakaenda.
Okay.
Sasa hapo wameenda kupatana na gaidi. I think ebu director nitolee footages yenye after kuenda sasa venye walirudi. Venye waliitwa na huyo the most dangerous criminal after kuenda venye walirudi.
Naweza kuwa na maji unisaidia nao bana. Hii maneno hata inafaa mtu anasikia Cuba. Senior, naweza pata maji.
Yes. Yeah, unaweza pata. Just a minute.
Maneno hata inakuwa ngumu. Oh. Asante. Alafu kwa ndani.
Sasa hapa ndo walirudi sasa.
Pole.
After sasa kuenda hapa ndio walirudi.
Huyu jamaa anasema, nimempigia simu anasema atatoka 200. Huyu jamaa anataka hivi bana. Unajua kuna hippopotamus. Unajua kama ameroga bana. Twende hivi, twende hivi, twende hivi. Sasa kukuliwa na wanyama pori. Alafu cover, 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 cover.
Haya, mpigie simu. Eh, kapa na tunawapigia kapa. Kujeni, kujeni. Si kurudi, si tu wapige simu. Huyo jamaa anaweza kuwa hata hayuko na huku. Anaweza kuwa amezunguka sasa. Anaweza kuwa amezunguka hivyo.
Inspector. Inspector.
Eh?
Inspector.
Yes.
Huyu jamaa anasema
Eh.
hebu kuja. Acha sini aende mbele. Acha sini aende mbele.
Bana, si naweza kaa mbele.
Sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza, sikiza. Sikiza, sikiza.
Ah, nakwambia uende mbele kwa nini?
Sikiza wewe. Kuja, kuja. Kuja.
Hmm?
Kuja inspector.
Unajua hapa hatuna nini?
Yeah.
Hatuna bunduki ya kupiga hiyo hippopotamus ni sasa.
Ama sasa wewe ndio ulikuwa 200 hiyo elfu.
Ngoja.
Sikiza.
Sema, sema.
Alikuwa anasema niende mbele.
Nataka tuongee kidogo. Nataka tuongee kidogo. Huyu jamaa tumeongea na yeye.
Twende hivi. Anasema nini?
Huyu jamaa tumeongea na yeye. Harakisha kidogo. Harakisha kidogo. Huyu jamaa anasema hapana, hapana. Sikae hapa. Fanya hivi.
Eh, mnaogopa nini? Acheni uoga.
Fanya hivi.
Acheni uoga.
Wekea huyu cover. Si sawa? Wekea huyo cover. Hii ni na inspector. Inspector.
Haya, twende, twende.
Kuja kidogo.
Mulika, mulika.
Wekea cover na huyo. Nataka tuongee hapa.
Eh.
Huyu jamaa anadai anatoka 200.
Eh.
Si ndio? Anatoka 200.
Ah.
Sisi tukatane hiyo kwa watatu. Sasa uchorea.
Nini?
Nasema atatoka 200.
Mbona walikuwa wanakuambia utangulie ndio usisikie zenye wanaongea.
Kutoa 200 ya nini? Kutoa 200 ya nini?
Yes. Unasikia venye wanaongea.
Unasema nini?
Pole.
So alikuwa anasema anataka 200.
Atatoka 200.
200 ya kufanya nini?
200. Jamaa tuachana na yeye.
Wewe wacheni ujinga.
Achana na baba yake.
Wewe wacha ujinga, hiyo mama yake.
Achana na baba yake. Kwa nini? Hii ni pesa imeiva.
Wewe wacha ujinga.
Afande, kwani una huyu jamaa anakupatia Ngapi?
Rozu.
Eh?
Ngoja, ngoja, ngoja. Ndio hiyo.
Huyu jamaa harakisha, harakisha.
Ona ipo hapo. Ngoja, ngoja, ngoja.
Harakisha.
Wacha, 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 wacha.
Harakisha. Harakisha, harakisha. Eh?
Unasema nini?
Harakisha afande. Inspector. Harakisha.
Senior, kaa nyuma yangu. Kaa nyuma yangu.
Mkubwa, uko na bado?
Wekea huyu kaba. Wekea huyo kaba. Wekea kaba.
Unaweza angalia hiyo link nimekutumia hapo WhatsApp pia. Ilikuwa the same.
Kuja kidogo. Kuja inspector.
Although maliza kwanza hapo. Juu nataka kuna pahali nataka uone.
Twende hivi.
That was another nini.
Aje nini nini nini? Sikia. Sikia inspector. Twende hivi.
Ngoja bana.
Kwanza twende hivi. Hakuna mtu.
Unataka aje?
Kwanza sikia.
Sema.
Si ukuje. Kwani serikali ina serikali
Twende.
Sasa huyu hapa na mchezo. Rashid.
Kuna nini?
Huyu tulia kidogo. Huyu jamaa anatoa mara 200.
200. Chukue pesa.
Si ndio?
Chukue pesa.
Huyu jamaa anatulipa ngiri 40 hapa. Ngiri 40 ni pesa kidogo sana.
Senior, senior. Kaa nyuma yangu eh.
Sawa?
Umesikia?
Kaa nyuma yangu.
Sasa hebu jaribu kusikiza ya Inspector Charles usikie.
Ile anatoa 200.
Si ndio? Hebu kusikiza Inspector Charles usikie.
Chukue pesa.
Eh? Hebu jaribu kumsikiza usikie.
Naona hawa watu ni kama chorea anataka kuwapatia pesa.
Hebu jaribu kuongea naye.
Wewe rada ya.
Leo nataka kuwapea wapi?
Sasa ni bana.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Unasema unataka aje?
Unasikia?
Kuja kidogo, kuja kidogo.
Sikia kuna pesa.
Kuja, kuja.
Jana hii
Nataka waongee kidogo. Sikiza.
tena hii.
Nataka waongee kidogo.
We.
Waongee.
Wacha wewe.
Checho.
Sikiza kwanza.
Ya ngoja.
Ngoja, tulia, tulia.
Sikiza, sikiza. Sasa na sikiza.
Alafu
Sikiza.
Ngoja wewe, we.
Sikiza.
Wacha wewe.
Sikiza.
Wachana senior.
Sikiza.
Wewe wachana senior wewe.
Sikiza.
huyo 40.
Ya nini?
Sikiza.
Huyo 200.
Chukua 200 ya nini?
Sikiza.
Milioni 40 si
Nani anawapea 200?
Kama unataka kumfanyia kitu baya, unasikia?
Hapana, hakuna mtu anafanyia kitu mbaya.
200 ya nini? Eh?
Ofisa uko sawa?
Ya nini?
Huu ni afande mwenzangu.
Ofisa uko sawa?
Pesa ya nini?
Anatoa 200,000.
Ya kufanya nini?
Huu ni afande mwenzangu.
Ni si uko kazi.
Hiyo ni ujinga mko nayo.
Bana uko kazi.
Hapana.
Tokeni.
Chukua pesa.
Rashid.
Simuende mchukue kama mnataka. Endeni mchukue na muache na hii mission.
Hapana, hapana.
Ujinga mko nayo.
Sikia wewe.
Senior, twende.
Sikia.
We, hebu ondoka.
Sikia kwanza.
Chukua pesa.
Sikia. Sasa
Chukua pesa. Jo, ofisa kuna shida bwana.
We.
Chukua pesa. Unaenda wapi?
fanya hivi.
Pesa ya nini? Ni pesa ya nini?
Chukua pesa.
Nakupatia namba.
Ofisa kuna shida, chukua pesa.
Hakuna shida, hakuna shida.
200.
Mbona unaniita kando?
Hakuna shida.
Mbona unaniita kando?
Hapana.
Chukua pesa.
Sikia, sikia.
Nitakukula ngumi.
Tuko kazi.
Sasa uweke afisa ndani.
Jana 40,000 unaweza valusha.
Nitakukula ngumi bwana.
Uweke afisa ndani.
We achana senior wewe.
Weke afisa ndani.
Kwani kuna shida?
Wewe.
Weke afisa ndani.
Ofisa kuna shida?
Unasema nini?
Chukua pesa.
Tulia, tulia basi.
Hiyo pesa ni mingi sana.
Pesa ya kufanya nini?
Nimetulia, acha kunishika
200,000.
Haya, kufanya nini?
hivyo.
Chukua pesa.
Mbona unanishika?
Ujinga mko nayo.
Weka
Tunarudisha 40.
The most saddest moment, officer,
nisiweke bi.
Okay.
ni hapa. Walileta fujo, wakaleta fujo.
Naona jamaa kweli wanaabudu pesa hao. Sio utumishi kwa wote hao.
Unatoa pesa ama utoi?
Tukipeana hii pesa,
Hebu sema unatoa pesa ama utoi?
We.
Hebu shika huyo, shika huyu.
Walianza kuniambia nitoe pesa.
Ushike nani?
Shika huyu.
toa pesa.
Shika huyu.
Toa ni pesa.
Mshike.
Toa ni pesa tupeleke.
Wewe.
We, hebu ngoja.
Wewe.
Unataka kunipeleka wapi?
Hebu achana, we.
Toa ni pesa.
Mshike, mshike huyo.
Toa ni pesa.
Shike huyo.
Wewe mbona unanishika bwana?
Mshike.
Toa ni pesa ipelekwe.
Shike.
Cheki, cheki
Wewe.
Mshike.
bro, cheki.
Bana.
Shike, mshike.
Tusikizaneni hapa.
Toa ni pesa.
Director usimulike hapa.
Hebu sikia. Hebu sikia.
Mbona mnataka kuninyonga?
Mshike.
We.
Eh?
Bana.
Director nimulike wataninyonga basi.
Hebu achana senior wewe. Hebu achana senior.
Dunia ione.
Shike.
Hakuna. Toa ni pesa ipelekwe, utashinda.
Unatoa pesa.
Eh, sijakataa, cheki.
Unatoa pesa. Unatoa pesa.
Sijakataa kutoa.
Unatoa pesa.
Kai.
Sikiza.
Ameniekelea bunduki bwana.
Toa pesa.
Toa pesa ipelekwe.
Toa pesa, huyu jamaa tuachilie watu wako. Toa. Toa pesa.
Toa 200,000 si pesa mingi.
Toa pesa. Shika
We, sikiza.
Toa pesa.
huyo, shika huyo, shika huyo.
Sikiza wewe.
Toa pesa.
Shika huyo Rashid.
We, hebu sikiza.
Afande.
Toa pesa.
Afande usikubali.
Sikizeni.
Usiachilie.
Ngoja.
Toa pesa, natoa.
We.
Hakuna kusikiza kenye tunasikiza. Hawa watu wako na pesa ni mchezo wako nayo.
Ngoja basi niongee.
Hebu atoe pesa.
Ngoja niongee. Ngoja niongee.
Toa pesa.
Sawa, si wache kunishika hivyo.
Wewe.
Toa pesa.
Sawa.
Wacha niongee.
Hebu sikia.
Kwani tumekuja tukakuwa
Toa pesa.
Pia alikwambia hii maneno ni
sawa, cheki.
Kuja hapa picha.
ngumu.
Ofisa.
Wewe ni wewe unataka pesa ama ni nani anataka pesa?
Juu chenye naona hapa
Nani anataka? Na nyinyi mnaleta shida ya nini?
Yeye anataka pesa.
Na nyinyi mnaleta shida kwa nini?
Kwa sababu tunataka kutoa pesa.
ni
Hii kazi tumemaliza kitambo.
Mbona nyinyi mnaleta shida?
Hakuna.
Mimi na nyinyi, nani anaongoza hii mission?
Hii serikali tumeingilia kati.
So nyinyi hamnipei respect.
Tumeingilia kati ama tujiingilia kati?
hata sitaki kuongea.
Sasa hapa ndo walipiga ofisa risasi.
Huyo fanya hiyo kazi venye mna.
Wakubwa wake.
Tutafanya kazi. Bushika kwanza wewe unapigiwa.
Kweli.
Sikizeni.
Mnatoa 200.
Mlisema ni wapatia.
Hiyo si yetu tuna.
Pesa ya nini?
Hiyo si yetu.
Unasema aje? Pesa unakataa kwa nini?
Pesa ya nini?
Hiyo si yetu. Hiyo si yetu.
Na ile pesa.
Shika huyo, shika huyo.